Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji, unaifuatilia matukio na mikasa mbalimbali yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya leo nitazungumzia au tutazungumzia njia tatu za kujiunga na chama cha Freemason au chama cha kishetani. Watu wengi hupenda kufupisha kusema Masonic, lakini the same ni kitu kimoja. Ukizungumzia Freemason, ukizungumzia Masonic, lakini sisi tunapenda kusema ni chama au dini ya kishetani. Kwa nini ni dini ya kishetani? Utakwenda kujua mambo mengi kupitia hii video na utakwenda kuzifahamu njia tatu ambazo watu wengi huzitumia kujiunga na hiki chama cha Freemason. Ni chama hatari. Kabla sijaendelea kukupa update na info zote, kwanza ni kusii kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa channel hii, ni kusii chini ya section comment au chini ya video hii kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ukishuka chini utaweza kuyaona yameandikwa subscribe, ni mekundu. Basi ni kusii kwa wewe ambaye bado sio mwanafamilia uweze kuyabonyeza, lakini ukisubiria kidogo utaona alama ya kengele utaibonyeza pia. Ukifanya hivyo utakuwa umeruhusu zile info zote, update, makala zote ambazo tunazichapa kwenye hii channel ya kujifunza kuhusiana na maisha, lakini kiundani zaidi, basi utakuwa unazipata kwa wakati na muda mwafaka. Lakini kama ni mwanafamilia, basi usiache kudondosha chini ya video hii kuna sehemu ya section comments, basi unaruhusiwa kuandika chochote au kuchangia chochote kama mwanafamilia. Lakini unaweza pia ukadrop namba yako pale ili uwe sehemu ya watu ambao huwa wanafuatilia, lakini moja kwa moja wanajishindia doro nono au donge nono za update ambazo tunazichezesha hapa, sehemu ya zawadi, kujipatia vocha, TV, smartphone na vitu kama hivyo. Unaweza ukadondosha pale comment namba yako kusema mimi ni mwanafamilia, nafuatilia channel hii, nahitaji kuingia kwenye draw za update kushindania zawadi nono kama smartphone, vocha na vitu vingine. Unadondosha pale, basi unakuwa mwanafamilia moja kwa moja, tunakuingiza kwenye draw yetu ambayo tunaichezesha kila siku. Basi okay, twende kwenye main point, tuzungumzie njia tatu, lakini vile vile na kuchambua mambo ambayo yanafanyika kwenye hiki chama cha Freemason. Kwanza tuzungumzie njia ya watu wengi ambayo huwa wanapenda sana. Kipindi cha nyuma Freemason ilikuwa imejificha, ilikuwa kwamba kukifikia chama cha Freemason au kujiunga kwenye chama cha Freemason ilikuwa ni mpaka mtu ambaye anakufahamu, yani ilikuwa ni desturi ya umimi au namna ile organization ya kwamba fulani nafanya naye biashara, ni mtu wa karibu, basi niweze kuficha sana, kwa sababu hiki chama kinahitaji kutunza siri, kwa sababu siri namba moja au jambo ambalo kipindi cha nyuma lilikuwa linatumika ni kwamba chama cha Freemason kilikuwa kimejikita katika usiri na kutaka mambo yake kuto kujulikana kiufasaha au kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo chama cha Freemason kilikuwa kimeweka protection kipindi hicho kwamba hakuna mtu ambaye atatoa siri za chama cha Freemason. Lakini kadri siku zinavyoendelea, kadri mambo yanavyobadilika, chama cha Freemason kwa East Africa, ukizungumzia Kenya, Uganda na Tanzania, lakini pamoja na nchi jirani zikiwemo Kongo na nini, kwa sababu Tanzania ni nchi pekee ambayo ilibahatika kuingiza au Freemason kuingia mapema zaidi ukiangalia nchi zingine kama Kenya, Uganda, Kongo na sehemu zingine ambazo kuna kitu tunaita tempo. Kwa wale wageni ambao wanajiuliza tempo ni nini? Tempo ni neno ambalo limetokana na wenzetu huko wa China wanatumia matempo, kauli kwamba ni sehemu ya kuabudia, lakini tempo kwa huku imezoeleka, ukizungumzia tempo ni sehemu za ibada za Kifreemason. Yaani kwa mfano hapa Tanzania tukizungumzia tuna Tuna tempo au kuna tempo kama tatu nne ambazo zipo hapa Tanzania na ni tempo za Masoniki. Nafikiri wanufaika wa kwanza ambao wananufaika na hizi tempo ni watu wa Dar es Salaam, Mwanza, Arusha pamoja na Mbeya. Hizo ndo sehemu ambazo Masoniki wameweza kuinvesti au kuweka tempo za Masoniki ambazo wanafanya ibada. Na kwenye hii video nitazungumzia namna tempo ambavyo zinafanya kazi, maana watu wengi wamekuwa wakitafuta njia, wengi wamekuwa wakienda Dar es Salaam, wengi wamekuwa wakienda Arusha, wamekuwa wakienda Mwanza pamoja na Mbeya, hii kutaka kuingia moja kwa moja kwenye hizi tempo za Freemason. Lakini la hasha, hakuna siku ambayo utakuta tempo ya Freemason au tempo imefunguliwa Freemason. Tukizungumzia Freemason tunazungumzia dini. Naomba unielewe, kama utakuwa uelewi basi chini ya section comments nitaweka dondosha namba yako pale, lakini ukielezea kwamba unahitaji kuingia kwenye draw au unahitaji kujua zaidi kuhusiana na tempo na siri zingine, utadondosha namba pale. Lakini kuna watu wengi wamekuwa wakitafuta ufumbuzi, lakini leo nitaweka namba ya kiongozi wa East Africa ambaye anashughulikia maswala, lakini yuko Tanzania. Ni kijana huyu ambaye anaunganisha watu kwenye hiki chama cha Freemason, na nimezungumzia njia tatu ambazo unazitumia kujiunga na hiki chama cha Freemason. Lengo kubwa ni kutaka watu wafahamu kuhusiana hiki chama ni mambo gani kinafanya, mambo ya thirini au mambo ambayo sasa hivi watu wengi wamekuwa wakiyafuatilia kwa kina au kwa weledi zaidi kulingana na the way kiujumla utandawazi, lakini vile vile wengine kutaka kujua siri mbalimbali zinazoendelea kwenye hiki chama cha Freemason au chama cha Masonic ambacho watu wengi wamekuwa wakikitafuta, lakini wengine wakitaka kujiunga. Ni dhahiri kabisa kwamba Freemason kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa uvifahamu. Katika hivyo vitu vitatu ambavyo unatakiwa uvifahamu kwamba unavyojiunga na chama cha Freemason, mwanzoni kabisa kuna fungu au kuna fedha ambazo unakabidhiwa. Kwa nini unakabidhiwa fungu au kwa nini unakabidhiwa pesa za Freemason mwanzoni kabla hujafanya chochote, hujafanya kazi? Freemason wameweka utaratibu huo kwamba kila mwanachama wa Freemason anapaswa kuwa ni mtu ambaye huru, yani mtu ambaye atajiweka katika maisha yake kuweza kujitegemea na kuendesha maisha yake. Kwa nini unapewa fedha mwanzoni? Freemason wana akili na waliweka utaratibu huo kwamba kila mwanachama anayeingia kwenye chama cha Freemason lazima apewe fedha fungu, aidha milioni 200 au B1 kulingana na nyota yake. Kwa nini wanakupa hiyo fedha? Lengo la Freemason kukupatia hiyo fedha ni kwamba wewe mwanachama mpya ambaye unataka kujiunga na hiki chama cha Freemason, endapo ukifanya jambo lolote linalohusiana na tofauti na Freemason, basi